Sababu kubwa kwa nini Esma haolewi ama hakuolewa na Petit Mani Rasta na hatimaye akaamua kumwoa mwanamke mwingine ilikuwa ni nini? Jamaa leo kaweza kuielezea kiundani zaidi, na unajua pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza pia kuwa kwa nini Esma hata alivyoolewa na braza yetu anaitwa Msizwa hakuweza kudumu kwenye ndoa yake. Inawezekana labda sababu ni hii hii ambayo pia ameweza kuitoa mtu mzima Petit Mani Rasta. Huyu hapa Esma dadake na Diamond Platnumz bwana, mambo yamekuwa mengi kwa upande wake, unajua vile. Lakini pia nakumbuka juzi kati hapa alielezea kwa makini ama kiundani zaidi kwamba kwa nini haolewi. Yeye mwenyewe pia aliweza kusema sababu kubwa ambayo inampelekea asiweze kuolewa. Alisema anafikiri wanaume wengi wanawachukulia hawa wanawake au watu ambao ni maarufu kama si watu wa kuishi nao kwenye ndoa maybe or what, lakini ni kama watu wengi huwa wanapenda tu kupita kwenye maisha yao na kuendelea na vitu vao. So hiyo hapo ni sababu ambayo amewahi kuitoa Esma Platnumz, akasema pia hafikirii sasa hivi kama anaweza kuolewa, ameamua kutulia zake. Na wengine wakawa wanasema Esma hawezi kuishi na mwanaume mwingine zaidi ya Petit Mani, and that's why pia mpaka sasa hivi imembidi akae zake kimya tu aendelee kumsubiri brother. Lakini brother mwenyewe ambaye amekuwa akimsubiri, hivi ndivyo alivyoamua kufanya, ameoa mwanamke mwingine. Na kwa bahati nzuri jana, wakati nimekupromise pia nitakujuza kwa nini mshikaji kaamua kuoa mwanamke mwingine tofauti na Esma ambaye tumekuwa tunamfahamu hapo kwenye mahusiano muda mrefu. Wakati nafuatilia jibu ambalo ataweza kulitoa, kwa bahati nzuri pia Petit Mani akaweza kuzungumza alichokizungumza. So inabidi nikujuze pia ni jibu gani ambalo ameweza kulitoa mtu mzima Petit Mani brother, ambaye pia amekuwa anapambania sana wasanii kwenye mziki huu hapa wa Bongo Flava. Analijua ili hapa Country Wizzy au vipi bwana? Watu kama kina Young Lunya wanajua mchango wa huyu mwamba hapa. Kuna time pia amewahi kummanage Mila, na Mira mpaka leo hatujui yuko wapi brother. Mira alikuwa moja kati ya wasanii wazuri sana ambao walianza kuja fresh kwenye game ya Bongo Flava. By the way, vitu vikatokea vya hapa na pale, mpaka leo hatujapata bahati tena ya kumuona kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Jamaa, so inawezekana pia sasa hivi unatamani kuniandikia ujumbe wako, lakini make sure that una subscribe kupitia TV yako yapo ya Hot Chamber, ili mradi basi usiweze kupitwa na zile habari fresh ambazo zinakuwa zinatufikia sisi hapa mapema. Sawa sawa. Unaitizamia kutokea Kenya au ni Uganda pamoja na Burundi huko Rwanda ni ajeniaje, bila kusahau sehemu zote ambazo Hot Chamber tunafika mapema kabisa. Zanzibar inaenda jiendaje hapo katikati? Mnaweza kuniandikieni ujumbe zenu hapo down, kuna place imeandikwa comment, mna click zeni, tunaenda sawa. Hii hapa ni Jumanne fulani nafikiri ambayo imetulia pia, so tuna enjoy pia kwa kile ambacho kinaendelea au vipi vipi. So jana bwana, moja kati ya swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi imekuwaje kwaje mpaka brother yetu Petit Mani amechomoa kabisa waya, ameamua kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini pia kwamba hawa washikaji ni kama wanapendana hivi, japo kila mtu amekuwa anajionyesha kwamba yuko busy sana na harakati zake, yani unajua zile lakini watu wengi walikuwa wanadai kwamba, nakumbuka pia hata Juma Lokole amewahi kusema hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanaviziana fulani hivi, tatizo lao ni moja, hakuna ambaye amekuwa na uwezo wa kujishusha kwa mwenzake, so kila mtu amekuwa anaonyesha mapembe, lakini watu walikuwa wanaamini huenda watapata bahati ya kuishi pamoja. Kwa bahati mbaya vitu havijaenda hivyo. Bana, jana mapema kuna muda fulani hivi Petit Mani aliweza kufanya interview moja ambayo aliulizwa swali zuri tu kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Esma Khan, dada yake na Diamond Platnumz. Inawezekana unashangazwa sana ukisikia hili neno Esma Khan, unajiuliza hii Khan imetokea wapi? Bana, Khan ni Mbosso Khan, na alipelekea Esma kuitwa hivi Mbosso. Baada ya Mbosso Khan kwa kuna Esma Khan, kwa sababu Esma ni moja kati ya mashabiki wazuri sana wa ngoma za Mbosso, so anapenda pia yale mahadhi ya Kihindi ambayo Mbosso huwa anayafanya na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia Mbosso Khan ilitokana na Shah Rukh Khan. So hiyo ni story ndefu nyingine ambayo ukihitaji kuifahamu naweza nikakuelezea siku nyingine. So jana bwana Petit Mani akasema hajamuoa Esma kwa sababu kwenye maisha yake yeye amekuwa akimuona kama Esma ni mwanamke ambaye hastahili kuolewa, na wengine wakasema inawezekana ni tabia ambazo wamekuwa nazo familia ya Diamond Platnumz. Ni kama tu yani Esma ni kama Diamond fulani hivi wa kike, na yeye ni mtu ambaye ana mambo yake ya chini chini mengi sana. Though pia kwa sababu maybe ni mtoto wa kike hatuyaoni, lakini kwa Chibu yamekuwa hadharani. So Petit Man anamaanisha hivi kwamba hakustahili kuolewa Esma, that's why amemuoa huyu mwanamke ambaye yuko naye. Kwa maana hii ni kwamba tabia zimemshinda mwanayetu kabisa, akaona sio kesi, hebu niachane na hizi mambo, mimi siwezi au vipi? So hii ndio sababu ambayo imepelekea pia yeye kuachana na Esma na kuamua kuoa mwanamke ambaye ameona anaweza kwenda naye sawa kwenye maisha yake. Jama Petit Man amepata bahati ya kuvisha pete ya uchumba, so kinachofuata ni ubwabwa, ubwabwizo anasemaga hivyo Hechi Hemedi Suleiman au vipi bwana? So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Niambie kitu gani ambacho unakiangalia unapotaka kuoa mwanamke ambacho kinakufanya ugundue this is wife material. See you next time. Hapa inaitwa Hot Chamber, kazini wako naitwa Samba. Mpaka wakati mwingine, nikisauni out kuna ubaya gani? Kwani?